Mara nyingi najua watu mmekutana na neno majini na mtu akisikia jini anashtuka sana. Sasa leo tupate elimu kuhusiana na majini, lakini kwa sababu mahusiano yanasumbua watu wengi, pia tufahamu kuna uhusiano gani wa majini na mahusiano ya kimapenzi. Sasa tuanzie hapa kwanza. Tukianza na neno jini lina maana gani, au ni nani anafaa kuitwa jini?
Sawa, kwanza kabisa neno jini ni jini, yani ni neno ambalo lenye tafsiri ambayo ni kiumbe ambacho hakionekani kwa macho ya kawaida. Yaani jini ni kitu ambacho hakiwezi kuonekana ila kwa macho ambayo mtu awe na jicho la tatu au mtabibu ambaye atakayejua kwamba kwa dalili hizi huyu ana jini. Kwa hiyo tukija tukipata tafsiri kubwa kabisa, jini ni kiumbe ambacho amekiumba Mungu, sawa? Lakini ni kiumbe kile amekigea, yani amekigea kivuli baina ya mtu na mtu kwamba si kirahisi uje kumuona jini.
Sir Bin Laden, tuna watofautishaji wa majini. Majini wengi wanasikia wana majina tofauti, anaitwa jini nani mara jini nani mara jini nani. Sasa kutoka kwenye jini huyu na huyu, kwa nini wana majina tofauti?
Kwanza kabisa jini kabla hajamuingia binadamu anakuwa na jina lake lingine. Atakapomuingia binadamu jina hubadilika na kuja jina lingine. Sawa sawa? Yaani kwamba jina la jini linabadilika baada ya kumuingia binadamu.
Lakini kabla hajamuingia anakuwa anaitwa nani, na akimuingia mtu anaitwa nani?
Sawa? Yaani mfano kuna baadhi ya majini ambayo kwa sababu kuna matabaka, wengine wanaswali kama sisi tulivyo, sawa? Na kuna wengine wapo wasela kama kawaida, sawa? Sasa atakapomuingia binadamu kama alikuwa yeye ni mcha Mungu, sawa? Atakapomuingia tu binadamu anabadilika jina na kuwa nani? Sheitani tena. Sawa? Kwa jini mzuri hawezi akakaa katika mwili wa mtu na akamtesa mtu. Jini mzuri huwa anafanya ibada kwa sababu lengo Mwenyezi Mungu ameumba binadamu na majini, yaani lengo ni kumwabudu tu. Atapomuingia katika mwili wa mtu basi yeye tayari amekiuka miongoni mwa maamrisho ya Mungu, amebadilika kuwa miongoni mwa mashaitani na ni mchafu.
Kabla tujafika elimu ya mapenzi na nguvu za kijini, majini wanaishi wapi?
Sawa. Tukikumbuka zamani miongoni mwa karne zilizopita, majini walikuwa ni watu ambao wanakaa sehemu maalum, sawa? Ni kama wanaishi kawaida, na baada ya kufanya walivyofanya wakawa wamegawanyika makundi makundi. Kuna wale ambao wanaishi mabaharini, kuna wengine wanaishi katika miti mikubwa, wengine wanaishi katika makaburi. Kwa hiyo kwamba kila mmoja yupo pale ambapo alifanyaje, alipopaekwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukisema kwamba majini wanaishi wapi, tutakuwa tunaweza tukakisia kusema kwamba wengine watakuwa baharini, wengine watakuwa katika miti mikubwa, ingawaje robo tatu ya viumbe vingi ambao ni majini wanaishi baharini.
Je, na wao pia wanazaliana?
Au wanazaliana kwa sababu wana zile hamu kama sisi tunazo, yani kwamba tofauti ya kwao na sisi kwamba wao wameumbwa kivingine tofauti na sisi. Yani jini anabadilika. Yani jini anao uwezo wa kutoka hapa mpaka sehemu nyingine kwa mithili ya upepo au moto. Yani kwamba anatembea kwa haraka, yani jini anaweza kafanya chochote kwa wakati au dakika moja tu, tofauti na wao.
Na ile dhana kwamba majini wanatisha sana, hii tunaiwekaje?
Ukweli majini wanatisha sana. Huu ni uhalisia na si uongo. Kuna baadhi ya wale ambao wenye elimu ya kuwaita majini, yani kuna watu miongoni mwa watu wanao elimu ya kuita viumbe, sawa? Yani jini wale ambao wanajua namna gani ya kuita viumbe, yani wewe ukiwa unataka kumuita jini, sawa? Kama haujajilinda, jini atakayekuja atakuja na sura mbaya sana ili akupe mtihani kwamba je, huyu nitapompa kitu fulani atakuwa ni mtiifu au ni jasiri? Kwa sababu jini hawezi akaingia na mkataba na mtu ambaye si jasiri. Mtu jasiri ndo anampenda yeye, akiwa dhaifu dhaifu anaona, kwa atakuja kwa kukutisha ili akupime imani, unaweza?
Juzi kulikuwa na mchezo unachezeka, mtu anajifungia anamuita jini. Sijui kama uliuona, ulitrend sana kwenye mitandao. Ule ulikuwa ni kweli? Ulikuwa na maana ipi? Na ni kweli unaweza kumuita jini akaja au iko vipi?
Mimi nasema 85% kwamba jini anaweza akaitwa pasina shaka yoyote. Isipokuwa tu jini hauwezi ukamuita isipokuwa kuna zile njia maalum za kumuita. Kwa sababu jini anao uwezo wa kutuona mimi na wewe, sawa? Ila sisi hatuwezi kumuona jini isipokuwa kwa macho ya jicho la tatu, sawa sawa? Lakini jini anaweza kaingia ndani, anaweza kumuita na unaweza kufanya pia makubaliano naye. Hii sio story, huu ni uhalisia.
Hizi story kwamba kuna watu wanafuga majini, kuna watu wana majini, tunaiwekaje hii?
Story mimi naikubali. Naikubali kwa sababu mimi katika watu ambao walihangaika sana kuitafuta elimu ya tiba baada ya kuipenda, baada ya zile story ambazo nilikwambia kwamba nilikuwa nalala naota na vile na vile, nikataka kuiongeza elimu. Kuna Ni mzee ambaye alinifundisha pale Bagamoyo kwa Awazi, anaitwa Mzee Msaka. Yule mzee mimi nilikuwa na yani mwenyewe tu nilikuwa naona kwa macho ya kawaida kwamba huyu mzee, na alikuwa ananiambia ukweli, kwa sababu utamuona tu mtu yupo tofauti na wewe ulivyo.
Ambaye alikuwa nayo anayafuga.
Nafikiri yani hii ni uhalisia, kwa sababu yeye mara nyingi sana alikuwa ni mtu ambaye yani hata story zake si story, anaweza kukwambia kitu hapa, huyu mwizi si ameiba hapa. Sasa kama ameiba tufanye kitu fulani ataleta. Kwa hiyo maana kwamba binadamu ana uwezo wa kufanya kitu cha kawaida kawaida au kitu ambacho kwa macho yangu haya mbona kamleta mwizi haraka sana, maana kwamba kuna vitu anatumia, sawa. Na chengine pia elimu ya jini, kumuita jini unatakiwa umuite jini gizani, sawa. Hauwezi ukawasha taa kama tulivyowasha na ukamuita kiumbe. Kwa hiyo majini wapo, na ukweli kabisa kuna watu wanawaita, na hii naikubali kabisa kwamba kuna watu wanaita majini na ni uhalisia, na zipo njia za kuwaita. Huu ni ukweli, hauna wasiwasi wa aina yoyote.
Sawa. Leo majini wanafanya vitu vingi sana kwenye maisha. Kuna majini na masuala ya kutokufanikiwa kwenye maendeleo, majini na vitu kibao. Lakini leo nataka tuguse kwenye majini pamoja na mapenzi. Kuna uhusiano gani kati ya majini pamoja na mapenzi?
Sawa, ni swali zuri sana. Yaani uhusiano wa jini mapenzi umekuja vipi? Kuna miongoni mwa jini anaitwa jini Ashki, sawa? Ashki ni Kiarabu, lakini Kiswahili ni jini mahaba. Jini mahaba anapomuingia mtu, sawa? Kama amemuingia mwanamke au mwanamume, anakuwa ni mtu mwenye wivu sana, sawa sawa? Lakini pia anakuwa mtu ambaye mwenye hasira za karibu sana. Kama ni mwanandoa, unakuwa ni mtu mwenye wivu, unakuwa ni mtu mwenye hasira. Hii ni kwa mwanandoa au si mwanandoa. Lakini pia ya tatu, mtu kuwa na zile hali ya kuchukia tendo la ndoa, yaani kwamba mume wake anapokuwa mbali anatamani mume wangu angekuwepo ningefanya hiki na kile, sawa. Lakini akikaribia karibu tu anamkataa na kumuona na sura ya ajabu. Ni hivyo. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa maingiliano baina ya mapenzi na majini, kwa sababu huyu ndo anachafua jini na anachafua mazingira ya watu, kwa sababu miongoni mwa jini hatari katika maisha tunayoishi ni jini mahaba. Jini mahaba yeye ndo anaongoza kufarakanisha baina ya mume na mke. Jini mahaba yeye ni jini ambaye ameharibu ndoa nyingi sana, ni jini hatari sana katika maisha tunayoishi.
Hawa majini kuna watu wanawaona kwenye maisha ya kawaida, na hasa nyinyi pia mnagundua nguvu gani mtu anakuwa nazo kuweza kuyaona. Mtu mwingine wa kawaida tunaweza kuyaona, inakuwaje mpaka anaweza kuyaona?
Mtu wa kawaida kuyaona si rahisi, isipokuwa kuna dalili zikikujia katika mwili unajua hii hali kabla sikuwa nayo, hii hali nilikuwa nayo naishi nitakuwa na jini. Lakini anayejua hii hali, unajua kuna watu wanalala usiku anakuambia mimi nilipolalaga mimi usiku naona kama kuna kitu kinanifuata. Huyo atakwambia anamjua jini kwa sababu yeye akilala sana muona kwa mazingira ambayo yeye anakuja. Lakini kwa macho ya kawaida kumuona jini hiyo itakuwa ni story. Lakini jini anayemjua jini ni tabibu. Na kuna watu wengi leo hii nikupe tu habari nzuri, yani kwamba si kila jini anatibiwa kwa dawa moja, yani kwamba kila jini ana dawa yake ya kumtibia. Na ndio maana wale ambao wamekalili tiba kwa sampuli moja inampa tabu sana. Anahangaika na mtu anaambiwa na jini kila leo amtoi, yani kwamba watu wanahangaika na jini kumtoa amtoi, anaambia bata dawa hii na dawa hii, mtu apone. Kwa hiyo elimu hii ni pana sana tukizungumzia.
Kila jini akiingilia mahusiano anabomoa peke yake, au kila kuwapo majini ambao wakiingilia mahusiano wanajenga zaidi?
Mimi nafikiri hakuna jini ambaye anajenga mapenzi, kwa sababu yeye unajua hata mfanya biashara anapofungua biashara lengo apate faida au hasara, kwa sababu kwamba lengo sana sana ni faida, hasara inatokea baada ya mazingira halisi ambayo yanatokea. Lakini jini anapomuingia mwanadamu, tukimzungumzia jini mahaba, yeye mara nyingi anaingia kwa ajili ya kubomoa tu, kwa sababu yeye mhusika wake ni mmoja, awe mwanamume au mwanamke. Sasa anapoingia, utapojisikia uvivu, utapojisikia labda wivu, hasira itapoingia katika watu wawili ambao ni wanandoa, inapelekea ile hasira kuvunjika kwa ndoa. Unajua kuwa na hasira za mara kwa mara, kitu kidogo cha mazoezi unaona kama ni mechi. Kwa hiyo ni kitu iko ambacho kipo. Lakini jini anayejenga ni yule ambaye unasema mimi bwana nataka nimrudishe mpenzi, sawa? Lakini mpenzi huyu nitamrudisha vipi? Unajua kitiba kuna njia nyingi sana. Sasa kama utatumia njia ambayo ya kumrudisha mpenzi kutumia kiumbe fulani, hapo utajenga, sawa? Lakini kama amemuingia jini mtu labda amefanya labda katika via vyake vya uzazi, tumbo liume, unajua jini mahaba anao uwezo pia kufanya tumbo liume, sawa? Tumbo linauma na mwanamume wake akikuingilia tu unajisikia maumivu makali. Na pia anao uwezo wa kufunga kizazi.
Yaani Mwenyezi Mungu amewapa uwezo mkubwa sana, kwa sababu ana uwezo wa kufanya usizae, ana uwezo we ufarakani, yani kwamba kila mwanamume anayekuona kuoni tu kama kinyesi, yani kwamba haupendwi. Sawa? Sasa hivi mtu akwambia nakupenda sana, lakini mkiingia katika mapenzi kindani, anatokea tu anakwambia yaani mahusiano yanavunjika pasina kuwa na sababu maalum, yani ni hivyo.
Twende kwenye, unajua unipe tu Sir Bin Laden angalau zile dalili, walau hata kama utazipata hata 10 unazo, basi tuwape dalili watu zote, alafu watu wakiona dalili hizo tuangalie namna gani ambavyo unaweza tukawasaidia. Kama unaweza ukatoa elimu au unaweza wakakutafuta, whatever it is, lakini nataka watu tujue kwanza dalili nini na nini, tukiona tujue tuna majini mengi tuingie.
Kwa vile somo letu la leo tunazungumzia jini mahaba, mimi naomba nitoe dalili 3 au 5 kwa sababu kulingana na muda, sawa? Yaani dalili ya kwanza, mtu kuwa na hasira. Yaani hasira kawaida kila binadamu anazo. Lakini kuna binadamu hasira zimepitiliza. Yaani hasira zinakuwa yani kitu kidogo na kikubwa sana. Sawa sawa? Lakini pia nyingine wanaume, yani kwamba kama ni mwanamke utawachukia wanaume na kama mwanamume utawachukia wanawake. Yaani kwamba sio kukuchukia kwa kupenda, yeye unatokea tu unamtongoza mwanamke leo au mnaingia katika uhusiano unavunjika bila sababu maalum. Na kuna nyingine sababu ya tatu ni mtu kuwa na wivu uliopita kiasi, yani kwamba anakaa tu yeye anakuwa na wivu ambao hauna maana yoyote. Yani ni hiyo miongoni mwa dalili za jini mahaba. Lakini dalili ya nne, mtu kusumbuka na tumbo lile la watu tunasema ni chango, sawa? Yaani mwingine anakuwa chango muda mwingi, tumbo linamuuma na kila anapozunguka kanya dawa zote na hajapata tiba. Lakini nyingine kwamba anaahidiwa ahadi, sawa? Zile ahadi hazitimii. Yaani kwamba kila siku kwamba nitakupa hiki, nitakupa kile, nitakupa hiki, nitakupa kile, lakini ahadi zile hazitimii. Lakini mwingine pia anapata maumivu sana kwenye tendo la ndoa. Hizi ni miongoni mwa dalili chache ambazo jini mahaba ni tabia yake sana.
Twende kwenye nini tunatakiwa kufanya. Tumebase na kwenye elimu, nini Watanzania wanaweza kufanya angalau tunaweza tukapunguza haya madhara kutokana na majini.
Sawa, nakumbuka siku moja nilikwambia moja kati ya nadharia ya tiba ni kulitafakari kwanza jambo kisha unalitatua. Kama umegundua, hii ni njia ya haraka haraka ambayo nataka nitoe. Kama umegundua mtu ana shida labda miongoni mwa dalili hizo, basi atafute dawa kwanza, akoge, sawa? Kwa sababu jini mara nyingi anaingia katika mwili, sawa? Baada ya kutafuta dawa ya kukoga ambayo ya kumkaraisha yule jini asiingie, sawa? Nyingine atakiwa anywe, kwa sababu jini anakaga katika kiwiliwili na ndani ya mwili, sawa? Kwa atakiwa dawa anywe na dawa nyingine akoge, sawa? Lakini kikubwa ninachoona amtafute tu, yani atafute mwafaka wa kujitibia, kwa sababu mimi naamini kama mtu hauna elimu ya tiba huwezi ukajitibia. Kwa sababu mfano mimi nina mfano labda mimi nina jini mahaba, jini lile ni chafu sana, sawa? Sasa je, mimi nina jini mahaba, nitachukua dawa nitakoga mwenyewe? Maana kwamba jini nitapokuwa mchafu hapo katika mwili wangu, hata dawa nitakapoishika si ataichafua. Kwa hiyo atakiwa utafute mwafaka wa jinsi ya kumtibia, alafu baada ya kujua jinsi ya kumtibia, yule atakayemtibia ndo atakayemfunga, baadaye mambo mengine yatakuwa sawa. Au ulikuwa unahitaji nihitaji hata dawa au
No, tusifike kwenye dawa, nataka tuone kwamba watu wanaoathirika sana na majini ni akina nani. Kuna watoto wa kiume, kuna watoto wa kike kwenye mahusiano. Wakina nani wanaathirika sana?
Kwa jini mahaba 75% ni wanawake. Sababu jini mahaba ni kuambia dalili, kuna dalili alafu kuna chanzo, kuna sababu. Sawa? Sababu ya jini mahaba kuwaingia sana wanadada, kwa sababu mwanamke ana tabia ile tabia kuingia kukaa uchi, anaweza akakaa labda uchi katika kioo, akaanza kujiangalia maumbile yake, mimi nilivyo hivi, mzuri hivi na vile. Kwa hiyo kile kitendo cha kukaa ndani peke yako, ukachukua kwenye kioo, ukaanza kujiangalia maumbile yako, unajiangalia hivi, unajirudisha nyuma hivi na hivi. Majini wanakaa kila sehemu, ndani kwanza ndo wamekithiri sana. Sasa ile tabia ya kukaa uchi ndani na wengine wanalala bila nguo, hii pia inamsababisha jini mahaba aone kumbe huyu ni mwenzangu na anatamani. Unajua jini anatamani kama sisi tunavyotamani. Kikuona sasa, ngoja niishi naye. Kwa hiyo hizi ni miongoni.
Mimi nafikiri Sir Bin Laden nisaidie kitu. Kwa sababu tupo kwa ajili ya kutoa elimu. Nipe hata solution hata mbili ya vitu ambavyo watu wanaweza wakavifanya afu vinawazunguka sana kuendelea kutatua hizi changamoto. Akiona dalili ajue anafanya kitu gani.
Sawa. Dalili, ukiona dalili tayari zimekufika, cha kufanya nafikiri moja kati ya mbinu nyepesi sana, anatakiwa atafute dawa asali, achukue asali ile, asali mbichi ya nyuki, sawa. Baada ya kutafuta ile asali mbichi, atafute na dawa moja inaitwa alititi. Alititi ni dawa ambayo yenye harufu yenye kukaraisha, yenye asili yake ni rangi ya njano na Unga wa kitunguu saumu, sawa. Sasa achukue unga wa kitunguu saumu, alititi na asali na abati sauda. Atakapo anachanganya thelusi, anachanganya na asali, atakuwa anatumia kulamba, sawa. Nyingine atakuwa ile dawa nyingine alichanganya, atakuwa anatumia kujifusha. Naposema kujifusha unanielewa? Yaani maana kwamba anachukua kama anachukua labda kikombe, anaweka moto, anaingiza dawa, alafu atajifunika. Atatanua mdomo hivi. Sawa? Lakini nyingine nyepesi kabisa, kuna mafuta yanaitwa mafuta ya miski. Binadamu kawaida ana matundu katika mwili wake. Sasa atapochukua ile mafuta ya miski anapotaka kulala, apaka katika kila tundu ambayo yeye anajua hii ni tundu, maana kwamba kwenye masikio, kwenye mapua haya, kwenye mavidole haya, anapaka humu vizuri kabisa analala. Hizi ni miongoni mwa dawa nyepesi sana, ingawaje nashauri sana kutibia siku 7 au siku 14.
Lakini Sir Bin Laden, una baadhi ya dawa ambazo uko nazo mtu akutafuta zinakuwa tayari zishatengenezwa.
Mimi si baadhi, ni dawa nyingi ambazo zinahusiana na majini, mambo mengi sana naelewa, lakini kwamba ninazo.
Tusaidie namba ya simu, mimi na hao wengine tukiwa na changamoto tukutafute humu.
Namba yangu ni 0679426148.
Na sisi tuko mbali, wengine hatuko Dar es Salaam, tunakupatia pia kwa ajili ya huduma.
Kama upo mbali na unahitaji unipateje kwa ajili labda ya tiba, inategemea. Nakumbuka nilishawahi kukuambia kwamba juzi nilitoka Zanzibar. Ina maana kwamba inategemea na mtu mwenyewe kwamba ana shida gani na shida kubwa au ndogo. Kwa hiyo naweza nikaenda kokote, lakini pia kwa mbali hakukufanya wewe ukose tiba. Tiba anapata mtu yoyote.
Bana, mimi naitwa King B, nilikuwa na Sir Bin Laden, behind the camera alikuwa Lugan this one, kuhakikisha kwamba nakusogezea exclusive ambayo inahusu elimu sana kuliko chochote. Cha mwisho cha kuambia Watanzania kabla hatujakuaga.
Cha kuambia ni unabidi sana katika matatizo au katika vipengele vyote vinatoka katika maisha ni jinsi, yani utatafuta jinsi ya kuitatua na pia kuwa mwangalifu kwa yale ambayo yaliyokukuta, kwa sababu kama kimekuta tukio, jaribu kwamba tukio hili limenipata kwa sababu gani. Baada ya hapo jikinge nalo, alafu mtangulize sana Mungu kwa kila jambo.